Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwanza. Nimetoka Nairobi siku ya jana na nimeleta ujumbe wa msiba hapa nyumbani. Sababu tangia nitoke hapa niende Nairobi, niliondoka hapa ikiwa nimemfuata Albert akiwa ni mgonjwa, akiwa ameshikwa na polisi. Lakini habari nilizopata huko ni jana ndio nimeleta habari kwa watu wa Kakoth na Kokwanyo kwa ujumla kwamba Albert ameaga dunia. Kwa hivyo ni wakati wa maombolezo, na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu wakati huu kutoka hapa na kuendelea mbele ni Mungu tu tunategemea atusaidie. Ni Mungu tu tunamtegemea. Kwa mengine mengi ambayo yako, kama si Mungu hatutaweza. Kwa hivyo nimekuja kwa sababu ya kuleta ujumbe wa kifo na bado tunalia. Nafikiri ni hayo niko nayo. Kama nilivyosema hapo awali, nilivyotangulia kusema ya kwamba namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Thank you. Gi jakom be nogone simu, mano kaka jakom nogone simu.
Naam. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake. Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani na tokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea huko Nairobi, maanake Nairobi si nyumbani. Tumekuwa tukiwasiliana. Pia siwezi kumsahau Daktari Eve Obara ambaye pia amesimama kando yangu na anaendelea kuuliza kama kuna jambo lolote tunaweza kusaidiana kama wanadamu. Kwa hivyo nasema asanteni. Swala la kuhusiana na msiba huu ni mkubwa. Msiba ni kubwa. Na sisi kama boma hili mnavyoliona hatuwezi kumudu kuwagharamikia gharama ya msiba huu. Kwa hivyo bado tumesimama kama familia kuomba yeyote ambaye ataguswa kuona kusimama nasi katika familia. Kuna nambari ya paybill ambayo iko hapa, na pia ambaye hatapenda kupitia kwa njia hiyo ya paybill pia anaruhusiwa kupitia kwa msemaji wa familia, ili kwamba tukajumuike kusaidia kusindikiza mwili wa Albert kufika mahali pake pa kupumzika. Asanteni sana.
Tuko na huzuni sana siku ya leo tukiwa hapa Kakoth, hapa Kokwanyo, kwa boma ya mzee Meshack Ojwang ambaye ndiye baba yake Albert. Nimekuja hapa kwa niaba yangu kama governor wa Homa Bay, familia yangu na watu wote wa Homa Bay kusema pole sana sana kwa familia ambaye wamepoteza mtoto wao wa kipekee. They only had one child, Albert, and that child today is no more. Not because he got an accident, not because he was sick, but because a rogue police officer somewhere decided not to follow due process and the law and to take the law into their own hands and murder Albert. We are very sad with the family and as a people. And we join Kenyans In this sadness and in calling for justice for Albert. Quick justice, not justice by word, but justice by action for Albert Ojwang. And in this case of Albert, let anybody and everybody who was involved face the full force of the law. And there should be no sacred cows in this cause for looking for justice for Albert Ojwang. We have seen the progress that has been made in terms of bringing people to court and charging them. But Kenyans are looking for who orchestrated the murder, who came up with the murder, who orchestrated it, who did it. And those are the people we want to see facing the full force of the law. In times like this, you even wish it was an eye for an eye, because of the sadness that we feel as a people in this home. Justice must be expedited, because justice delayed is justice denied. And Albert will not rest until that justice is done. And therefore, I join the rest of Kenyans who have called out for justice in calling out for justice not just to be done, but to be seen also to be done. We came here today also with a message of condolence from Baba, who already spoke with the family and also sent support. We came with the message of condolence for His Excellency the President, who also spoke to the family and have also sent their support and condolences. And we would just like to say that we are sad, we are broken. We want justice for the late Albert Ojwang. It is sad, it should not happen, it must never happen. It has happened, but it is unfortunate. And as I said yesterday, we had a very good function here in Homa Bay, but now a son of Homa Bay again went and left. And we've also heard about another person who was arrested in Kipasi and has also died in the cell in Kipasi. We also want to call for swift investigation, and people cannot die in the place where they expect security. Today, if something is happening to you, you run to the police station. But now today, the police station is no longer safe. So we also want to call for expedited investigations into what has happened in Kipasi. We want to know what has happened and what is going on. So that is our message today, and we'd like to leave it at that and just say justice must be done and must also be seen to have been done, and there must be no sacred cows in the course of looking for this justice. And I said yesterday that we are in this broad-based arrangement, but we want justice from within that broad-based arrangement. We want justice from within it. Thank you.